Na kuna nyingine tulikuwa kwenye gari fulani hivi, nadhani babu yangu alikuwa nayo.
Yeah.
Celica 3S GTE.
Celica. Okay, sasa 3S, 3S, okay, katika engine ambazo mimi nimetokea kuzipenda sana
Ehe, 3S ehe. Yeah.
ni 3S. Na the reason 3S GT nimezipenda sana kwa sababu ziko available nyingi sana, hata ukitaka kupata 3S sasa hivi unapata.
Eh, sasa hivi unapata, ziko open kabisa, unapata muda wote.
Umeona? Unapata muda wote. Yaani ni moja kati ya engine ngumu. And to prove this kwamba hiyo engine ni ngumu, nafikiri wapenzi watazamaji mnazifahamu RAV4, RAV4J zile, RAV4J, RAV4L sijui.
Ehe, dada. LJ zile ndio ndio.
Ehe, nyingi zilikuwa zinakuja na 3S. Kuna zingine zilikuwa zinakuja na 3S GTE yenye turbo, alafu kuna zingine zilikuwa zinakuja na 3S G ambayo haina turbo na FSE ambazo hazina turbo.
Okay. Haina turbo.
Oh, zile engine ni ngumu mwanangu.
Eh, maana zile gari hazifi zile.
Mimi kuna mzee mmoja aliniambia, akaniambia, "Dogo, nikupe ushauri." Nikamwambia yeye, akaambia mke wako akitaka wewe umnunulie gari, wewe mnunulie Toyota RAV4 ile Kili Times inaitwa zile, si ndio? Akaambia mnunulie Kili Time inakuja na 3S, 3S GT.
Eh, 3S zile ndio ndio.
Akamwambia gari ni ngumu sana. Ni kweli, ile engine ni ngumu vibaya mno. Na ukija kwenye 3S GTE, sawa?
Ndio ndio.
The fact kwamba ina turbo inaifanya hii gari kuitune inakuwa ni rahisi kishenzi. Of course sawa, I mean haina nemesis kama za nani, kama za kwenye 2JZ kwa mfano, kama block yake yenyewe ni aluminium, umeona?
Okay, sawa sawa.
Lakini ile nini wanaita zile cylinder heads zile ni za cast iron.
Cylinders. Kwa hiyo kuna kitu kizuri hapo kinasaidia yani.
Kwa I mean, yeah, it's a good thing, yani kitu kizuri, umeona?
Sawa
Lakini kitu kingine ambacho kina mimi kwa nini 3S na nakubaliana kwamba hiyo 3S imeingia kwenye engine bora za Toyota.
sawa.
3S yani ni engine ambayo inaweza kukuvumilia vitu vingi sana.
Okay.
Katika engine za Toyota ambazo Toyota na engine nyingi sana ambazo zikavumilia upuuzi wa mtu ambao anaufanya kwenye gari. Yeah, I mean tukiongelea upuuzi tunamaanisha muda wa service umefika ufanye service.
Eti puzi. Ufanye unapotezea kilomita 100.
Unapotezea. Engine nyingi za Toyota zinaweza kuvumilia hicho kitu, lakini katika engine ambayo inaweza kuvumilia mengi ni engine. Mimi nakwambia hicho kitu kweli kwa sababu kuna jamaa wangu yuko Moshi alikuwa na nani, alikuwa na ni gari gani ilikuwa ni Celica. Celica somewhere nafikiri 90 99 ilikuwa na 3S.
Okay.
Well, this guy alienda nayo kilomita 2,000
Hamna service.
hajafanya service, kilomita 2,000 bro,
Bado inapiga kazi fresh.
na gari wala haimisi wala haifanyi kitu, yani like nothing happened, haijatokea chochote, exactly.
Kama haijatokea chochote, kama juzi tu.
Kwa yani I was quite shocked actually, nikasema nilishangaa sana lakini nikasema, you know what, sio mbaya, ndo Toyota wenyewe. Kwa hiyo
Ah, iwe na uvumilivu.
yeah, kwa 3S GT
Au alijua kabisa kuna watu watakuwa wanaipotezea duniani hapa yani.
probably nafikiri, I mean maengineer wa Toyota sometimes na wenyewe bwana
Sasa unaona kuna
wanakuwa na intuition fulani hivi ambayo ile wanaona kama mbele, wanaona future kwamba kutakuwa kuna wapuuzi fulani ambao watakuwa hawabei haya magari, umeona, haya nani,
Wakati kitu unatakiwa ukitunze vizuri sana.
yeah, nikwambia ni cylinder nini, cylinder block yake ilikuwa ni ya cast iron ya hiyo ya 3S, umeona.
No, okay, sawa sawa.
Hapo sasa ukiweza kuja hizi nini engine zingine hizi za 3S hizi ambazo zimekuwa more electron, wanaita zina electronics, zina electronics nyingi nyingi.
Okay.
Umeona tena electronic fuel injectors hizi, I mean sio mbaya kwa ajili ya performance. Ambao hata 3S GT unaweza kuna Altezza zingine zina 3S GT, unajua.
No.
It's a really good car mwanangu kwenye kuifanyia tuning na nini, yeah.
Altezza.
Watu kuna jamaa wangu anaitwa Deo.
Mm.
Deo alikuwa na Subaru fulani imeandikwa I. Ana Altezza.
AYE.
Ana Altezza moja na 3S GTE.
Ah, ile ya silver nadhani.
Yeah. It's a good car, it's a good car.
Okay.
Ina power, iko na power nzuri, sio mbaya.
Kumbe 3S ile.
Kwa hiyo it makes sense.
Okay, sawa sawa. Niona Matinga TT kipindi kile.
Yeah, exactly.